Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi kafika katika maeneo kadha wa kadha, nitakuwa na kujuza tu kwa kiduchu baadhi ya maeneo ambayo niliweza kufika, ambapo ni msimu wa kijibaridi nakwambia, lakini kutembea, unajua ukitembea tembea hivi angalau joto laja, au sio? Haya ndio raha kwangu kutembea, au sio? Nikafika katika maeneo kadha wa kadha ambapo kwenye Pitapita, na nikumbushe tu kwamba kama ujiunga nasi, iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in na Gmail account yako, alafu baada ya kusign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, no click notification bell kwa hapa chini, kuna alama kengele hapa chini, hakikisha kwamba umeclick pale na itakuwa vema tena zaidi. Nianzie wapi katika pitapita za kwangu? Si kwenda mbali. Nianzie eneo la Thika mjini. Thika mjini yasemekana kwamba kuna dem mmoja atimua Polo aliyekiuka masharti yake ya nyumbani. Watu wa Thika, eh? Anasema those are iron ladies nini? Naam. Wapangaji wa ploti moja mjini hapa walifanikiwa kutazama sinema ya bure, demu mmoja akimtupa nje kalameni aliyekuwa akiishi kwake kwa kuzoea kurejea nyumbani usiku wa manane. Yaani jamaa uko pale lakini jioni rudi nyumbani usiku manane, Demu amekataa. Anamwambia hivi, umekuwa na mazoea mabaya ya kuzima simu na kuchelewa kurudi nyumbani mapema. Niambie sasa hivi, kwa nini unanicheza ama kwa nini unacheza na akili yangu? Demu alilipuka. We mwanaume, umefika mahali una kazi vizuri. Demu amekubali kukuweka kwa nyumba yake, unaishi na yeye na anakupenda, mnaishi kama mume na mke, alafu ndio huyo unapotea. Wakati unachelewa nyumbani unazima simu. Ukizima simu, kwani si kila siku network kuisha? Kwani simu yako ni mbaya sana, inaisha moto haraka? Na demu anaangalia, ukikuja simu yako haijaisha moto, anaangalia, anajua hapa iko kakitu, kuna story. Alafu ndio unajifanya alitupwa nje. Alitupwa wapi? Nje. Haya, usicheze bana. Haya. Na mkitoka kule basi nikavuka mpaka Mombasa mjini. Mombasa mjini kuna basi mmoja asema ukinitafuta nitamwaga mtama kwa mkeo. Ukinifuta nitamwaga mtama kwa mkeo. Karani atishia bosi. Naam, ilikuwaje? Naam, ilikuwa hivi. Buda mmoja anayemiliki kampuni moja mjini hapa Mombasa yuko njia panda baada ya karani wake kutishia kuanika uhusiano wao wa siri kwa mkewe ambaye anataka amtimue mwanadada huyo akishuku ni sumu kwa ndoa yake. Inasemekana mke wa buda huyo amekuwa akishuku demu huyo ananyemelea mumewe au mumewe anammezea mate, na akaagiza apigwe kalamu mara moja au aende kumtimua kwa nguvu. Yani unajua mama akona ile inaitwa sixth sense. Kwa hiyo mama ameangalia akaona it is either, nikiangalia watu vile wanakaa, either mme wangu ameanza kuvizia vizia huyu mwanadada ama huyu mwanadada ako na nia na mme wangu. Kwa hivyo one of the two applies. Kwa hivyo alipoangalia akaona huyu ni sumu kwa ndoa yangu, akaambia mzee wake, enda futa yeye kazi ama nikuje nimng'oe huko by force. Haya, mzee akienda huko pale anataka kumfuta kazi, binti naye anasema ukinifuta kazi nitaambia mke wako ukweli. Kizungumkuti ndio wanasema wanaume. Nini nakuma? Si ukuwe tu mwaminifu once. Just be faithful to your marriage, itakusaidia zaidi. Maana hivi tu uchorachora, siku moja utajulikana tu. Ukweli utajulikana tu. Kwa hivyo angalia hapa, ukiwa huyu mzee utafanya? Wife anakuambia futa yeye ama nimng'oe hapo kwa nguvu. Na saa hizo mwenye afufuta anasema ukinifuta nitasema ukweli. What happens? Siku moja sema siku ya nyani kushikwa miti yote uteleza. Haya, ukweli ujulikane. Achana na uchwara, kuwa mwaminifu kwa ndoa yako. Naam, kitoka kule basi eneo la wapi ilikuwa ni Mombasa mjini, nikavuka mpaka eneo la Sikhendu kule Bungoma. Sikhendu, watu wa Sikhendu. Hey, okay sawa. Jamaa mmoja ahama kijiji akidai wachawi wamemlemea. Kivipi? Naam, kalameni mmoja alihama kwao kijiji cha hapa akidai kimejaa wachawi. Polo alifunganya virago vyake na kuondoka akiapa kutorejea kwao hadi atakaposikia kuwa wachawi wote waliokoka au kuondoka. Yani in short kukufa. Au sio? Hapa sirudi tena, naenda zangu pamoja na familia yangu. Tangu nizaliwe kumekuwa na wachawi. Nikwambie ndugu yangu, wachawi hawakosi. Hakuna sehemu haina wachawi. Wako kila mahali, kila town ilikuwa na mwenda wazimu wake. Kwa hivyo hata kule unaenda utakutana na kule. La mno ni wewe pandisha viwango bana. Omba Mungu akupe, akubadilishe kuwa moto. Wakijaribu ni return to sender, au sio? Haya, ilifanyika wapi? Eneo la Sikhendu kule Bungoma. Yaani unatoroka mchawi, unaacha shamba la kwenu, Uende kuanza kung'ang'ana na kurent. Haya, nikitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Egwen kule Bomet. Egwen Bomet, polo moja akemea kakae aliyejigamba kumiliki nyumba yake. Naam. Kapera mmoja wa hapa alimpa kaka yake wiki 2 ahame kutoka nyumba yake ya kifahari alipoitawala akijijenga kisiasa. Naam, kulingana na duru ni kwamba kaka yake kapera huyo ana nyumba ndogo kijijini anayoishi kwa nadra, kwani hukaa Nairobi anakofanyia kazi. Kwa hivyo ana kanyumba kadogo kule ushago. Sasa saa hizo mpaka anatafuta kiti cha kisiasa, na hata akitafuta kiti cha kisiasa hivyo bado anajifanya nyumba ya ndugu yake ni yake. Akamwambia we hama kwa nyumba yangu kabisa, hama. Unapigia siasa kwa nyumba yangu? Wacha za ovyo, si ujenge ya kwako. Haya, kimalizia basi malizia eneo la Kinango kule Kwale ambapo kuna mganga mmoja akataa kumpa demu hirizi kunasa buda. Nyam, kuna demu mmoja wa hapa. Yani unafika mahali unafanya maovu mpaka mganga anaona hii imezidi. Anakataa. Kuna demu mmoja wa hapa aliyefika kwa mganga mmoja kusaka hirizi ya kumuingiza boksi. Buda mmoja alivunjika moyo alipofahamishwa kwamba anasaka upepo kwa kuwa hawezi kumpata mwanaume huyo. Mganga aliniambia niache kujisumbua kwa kuwa sitaweza kumpata mwanaume huyo. Aliniambia kwamba nitafute mbinu nyingine ya kunasa mwanaume kwa kuwa hata hirizi haingenisaidia. Yani mpaka mganga amefika mahali anasema hirizi, nafikiria huyu mtu ameokoka. Mpaka mganga amejaribu anaona ai, huyu amelindwa na damu ya Yesu. Nafikiria hivyo. Tuokoke, tujifiche ndani ya damu ya Yesu, mambo yatakuwa sawa. Hata waganga wanajua. Unajua kwa pita pita kuna pahali nilifika nikapata kuna mganga anafika mahali anatafuta watu akiwaambia nataka kuombea upate mtoto, alafu anawatuma kwa pasta waombee. Pasta akiombea akipata mtoto anasema ni yeye ndiye alifanya uganga, kumbe amejua yeye hawezi, ni pasta, ni Mungu tu. Anyway, niachie hapa. Ni katika pita pita za kwangu, hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, nitakuwa best zaidi, au sio? Subscribe, eh? No, click notification bell. Sawa. Bye bye.